Huku Kenya ikielekea kwenye uchaguzi Agosti 9, kundi moja kubwa la wapiga kura huenda likakosa kushiriki uchaguzi huo. Wakiwa wameshawishiwa na zawadi kutoka kwa viongozi wa kisiasa, wapiga kura wengi vijana huhudhuria mikutano ya kampeni ili tu kupokea pesa. Lakini ikifika siku ya uchaguzi, ni wangapi watapiga kura?
To ji nobiro mang'eny kendo pesa nochiw to nitiere jomoko mane ok oyudo kaluwore gi time ne gibiro.
Watu wengi walikuja leo na pesa ziligawanywa, ingawa kuna wengine ambao hawakupata pesa labda kwa sababu walichelewa, lakini kwa upande wangu nilipewa pesa ambazo zinaweza kukidhi mahitaji yangu ya leo.
Koro gi korka kora anto nayudo pesa to onya mana loyo na ma kawuono kende.
Huku kelele, mziki na mbwembwe za kampeni zikisikika mitaani, umati wa watu unakimbilia wanasiasa hao.
I've seen politicians come and give us money.
Nimeona wanasiasa wakija kutupa pesa, wengine watakuja na 100, wengine 200 au 5. Wanatupa pesa ili mnamo tarehe 9 Agosti tuwapigie kura.
John Atieno anaungana na wananchi wengine mara tu wanaposikia wimbo wa kuvutia katika mkutano wa kisiasa katika jiji la Kisumu. Usitarajie mtu wa miaka 23 kupiga kura.
As for me, I can't vote because
Siwezi kupiga kura kwa sababu nina uhuru wa kifedha. Sitegemei serikali ya Kenya. Ninafanya kila kitu peke yangu na serikali ipo inaniangalia. Kwa hivyo hakuna njia ninayoweza kupiga kura ikiwa serikali hainisaidii kwa chochote katika maisha yangu.
Kwa sasa hana kazi. Alikuwa akiuza samaki kitambo na sasa anasema amechoshwa na wanasiasa hivi kwamba anapanga kusalia nyumbani Wakenya wengine watakapokuwa wakipiga kura Agosti 9 katika kura za wabunge na urais. Ila hayuko peke yake. Kulingana na takwimu za serikali, Kenya ni miongoni mwa nchi changa zaidi duniani. Robo tatu ya Wakenya wana umri wa chini ya miaka 34. Wengi hawana nia ya kushiriki katika mchakato wa uchaguzi ambao wanapuuza kuwa fisadi na usio na maana.
I choose to be the kind of a youth that I envision.
Ninachagua kuwa aina ya vijana ninaowawazia. Nachukua muda kusoma sera, kuchukua muda kuchambua kila sehemu ya ajenda ya mwanasiasa huyo. Pia nimepata kadi yangu ya kupiga kura, nikijua vyema kwamba nina uwezo wa kuchagua nitakayempigia kura kwa kuzingatia manifesto yake.
Idadi ya wapiga kura vijana waliojiandikisha imeshuka kwa asilimia 5 tangu uchaguzi wa mwaka 2017, tofauti na idadi ya watu waliojisajili kupiga kura walio na umri wa zaidi ya miaka 35 ambao idadi yao imeongezeka. Tume ya Uchaguzi ya Kenya ilitangaza haya mwezi uliopita.
Indeed, there is a high level of voter apathy, especially among the youth, and it's a valid concern to policymakers, to government, to politicians, and everyone, because at the end of the day, it affects voter turnout, it affects the obligation citizens have in the political process, because it is through voting that wananchi makes their voice known.
Kuna idadi kubwa ya wapiga kura hasa vijana ambao hawaoni umuhimu wa kupiga kura na wengi huenda wakakosa kuipiga kura, na ni jambo ambalo linastahili kuzingatiwa na watunga sera, serikali, wanasiasa na kila mtu, kwa sababu mwisho wa siku inaathiri idadi ya wapiga kura, wajibu wa raia katika mchakato wa kisiasa, kwa sababu ni kupitia upigaji kura ambapo sauti ya wananchi inasikika.
Wanasiasa wamekuwa wakitoa pesa taslim, miavuli, shati, kofia na hata pakiti za unga wa mahindi kwa yeyote yule anayehudhuria mikutano yao.
On the issue of handouts, it doesn't have much to do with voter apathy or lack of civic education.
Swala la takrima halihusiani sana na kutojali kwa wapiga kura au kukosa elimu ya uraia, ni mwelekeo.
It is an orientation.
Watu wameamini kuwa siasa inalipa, wanaangalia wanasiasa na magari wanayoyaendesha na mali wanayomiliki na kuonyesha bila aibu.
People have come to believe that politics pays because they see their leaders, our leaders, the kind of vehicles that they drive, the kind of wealth that they own, and the display without feeling embarrassed.
Kwa hivyo watu wamegundua kuwa kuna pesa katika siasa.
So people have realized that there is money in politics.
Hongo, kosa la uchaguzi ambalo linaweza kuvutia faini ya hadi shilingi milioni 2 za Kenya au kifungo cha miaka 6 jela, si jambo geni katika siasa za Kenya. Lakini mfumuko wa bei wa vyakula unaozidi kuongezeka uliosababishwa na vita nchini Ukraine na mzozo wa ukosefu wa ajira umeongeza hamu ya zawadi kama hizi. Kulingana na takwimu za sensa iliyochapishwa mwaka 2020, takriban vijana milioni 5 wa Kenya hawana kazi.
Kulingana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, zaidi ya Wakenya milioni 22 wamejisajili kushiriki katika uchaguzi wa mwaka huu, huku vijana wakiwa chini ya asilimia 40 ya idadi hiyo. Maureen Medza, Mwanzo TV.